Yes, bana, siku ya leo klabu ya Yanga chini ya Antonio Nugaz waliweza kuzungumza vitu vingi sana ambako waliitisha waandishi wa habari kama ambavyo siku ya jana waliweza kuweka tangazo katika ukurasa wa Instagram, na zaidi siku ya leo walikuwa na shukuru wale watu ambao wamehudhuria katika mechi ya wananchi katika maadhimisho ya kilele ambako alifanyika Jumapili. Lakini achilia mbali na hilo, maadhimisho hayo yalianza wiki moja nyuma ambako yalianzia kule mkoani Dodoma. Of course ni vitu vingi sana ambavyo vilizungumziwa na tamasha lile likifananishwa na tamasha la Simba Sports Club ambalo lilifanyika mapema wiki iliyopita. Bana, timu hizi mbili kwa siku za usoni kumekuwa na masuala mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumziwa katika vyombo vya habari, hasa swala la usajili wa Bernard Morrison ambaye kwa sasa anatumia BM31, wachezaji ambao wanaaminika ya kwamba ambao wanafanya mambo makubwa sana, na ndio maana katika mechi mbili ambazo amezichezea katika klabu ya Simba ameweza kufunga goli mbili, kitu ambacho ni kikubwa sana kwa mchezaji wa kigeni kufanya hivyo, kwani tumeona kuna baadhi ya wachezaji of course wanapokaribishwa nchini wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana, lakini kwa Bernard Morrison imekuwa ni tofauti, kwani amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao amezua taharuki toka amefika katika ardhi ya Tanzania. Amefanya matukio ambayo amekuwa akijadiliwa sana na kupewa nafasi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, wengi wao wakimchukulia kama ni mmoja wa wachezaji wasumbufu kuwahi kutokea katika soka la Tanzania. Bana, mapema kabla ya usajili ambao Yanga wamefanya, kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwatema akiwemo Papy Kabamba Tshishimbi ambaye siku ya leo pia ameweza kushare na sisi picha katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha ya kwamba tayari anaelekea kujiunga na klabu ya SC Vita. Na kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti kama ambavyo limeripoti siku ya leo, anasema wamejaribu kupata taarifa kutoka kwa Papy Kabamba Tshishimbi na amezungumza ya kwamba yeye na klabu ya SC Vita kwa sasa wana mazungumzo ya awali, lakini bado hawajakubaliana, na kama akikubaliana siku ya leo huenda atasaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo kutoka nchini Kongo, moja klabu ambazo of course kwa barani Afrika ni klabu zenye uwezo mzuri. Lakini achilia mbali na hilo, kuna kocha wake ambaye anafahamika kama Ibenge, alikuwa ni kocha ambaye alikuwa anatakiwa na klabu ya Simba, lakini bosi wa SC Vita walisema kwamba hawezi kumwachia. Lakini achilia mbali na hilo, pia tumeona baadhi ya viongozi wa Yanga wakati wanamtafuta kocha, ni kocha ambaye walikuwa wakimnyemelea kwa namna fulani, lakini wote hawakufanikiwa, na ndio maana Papy Kabamba Tshishimbi ameona ni bora akajiunge na klabu hiyo kutoka nchini Kongo. Lakini achilie mbali na Papy Kabamba Tshishimbi, wana Yanga pia wanajiuliza ya kwamba David Molinga Falcao ataelekea katika klabu gani? Lakini si huyo tu, pia yuko Mrisho Khalfan Ngassa ambaye alifanya vizuri sana katika msimu ambao umemalizika, na tunapokwenda kuanza ligi kuu msimu huu mapema katika weekend hii, watu wengi wanachojiuliza ni kujiuliza kwamba wachezaji kama Kevin Patrick Yondan pamoja na Juma Abdu ambao aliachwa pia na klabu ya Yanga ni wapi ambako wataelekea, na hilo linafanya mashabiki wengi walalamikia Yanga kwamba hakuwa na sababu ya kupoteza muda wao mwingi sana kusikiliza shauri la Bernard Morrison. Lakini achilia mbali na hilo, wanayanga hawakupaswa kupani, hasa siku ya juzi katika uwanja wa Taifa ambako ilionekana baadhi ya mashabiki wakimshambulia mmoja mashabiki wa klabu ya Simba na kumchania jezi, kitendo ambacho kililaaniwa na wapenzi wa soka katika mitandao ya kijamii. Na siku ya leo kupitia Twitter nimeona ujumbe wa Mohamed Dewji akiandika kusema ya kwamba anamtafuta shabiki ambaye alichaniwa jezi ili kuhakikisha kwamba anamfanyia kitu kizuri, na kikubwa ambacho amesisitiza ni kwamba mpira ni ushindani bali sio adui. Hivyo alichokifanya Yanga of course walikosea katika ukubwa bana. Kikubwa ni shukrani sana kwa kwamba unazidi kutuamini, unazidi kuchukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante, tutazidi kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, tunakusogezea matukio kama vile ambavyo yanasogea katika meza yetu ya G Media TZ. Na siku ya leo of course kitu kikubwa ambacho nimekusogezea ni kuhusiana na sakata la Bernard Morrison, hatima yake na FIFA, lakini vile vile adhabu ambayo wanapaswa kupatiwa klabu ya Yanga kama wakiendelea na shauri lao kama ambavyo walisisitiza kwamba wataelekea FIFA pamoja na kasi ili kuhakikisha kwamba wanapata haki yao ya mchezaji wao ambaye ni Bernard Morrison. Bana, kabla ya kuondoka katika klabu ya Yanga, Bernard Morrison alisema kwamba alirudisha kiasi cha dola za Kimarekani 30,000 ambazo ukija kuzidisha kibongobongo ni zaidi ya T shillings milioni 69 ambazo zililipwa kama fedha za awali katika mkataba ambao alisaini na klabu ya Yanga kwa fedha za usajili kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya 50,000 ambazo ukija kuzidisha kibongobongo ni zaidi ya milioni 100 fedha ambazo angepaswa kugawiwa ili kujiunga na klabu ya Yanga, na fedha za awali ambazo alimpa ni dola za Kimarekani 30,000 ambazo of course Bernard Morrison katika ukurasa wake wa Instagram pia aliweza kushare na sisi screenshot zikionyesha ni jinsi gani ambavyo aliweza kurudisha kiasi hicho cha fedha. Lakini achilia mbali na hilo, Bernard Morrison mkataba wake ulikuwa unaonyesha kwamba angalipata dola za Kimarekani ambazo ni 5,000 na ukija kuzidisha ni zaidi ya shilingi milioni 11 na laki 5 ambazo ndizo mshahara angepaswa kupatiwa kama mchezaji aliyejiunga na klabu ya Yanga. Lakini kitu ambacho BM33 kwa kipindi hicho alikuwa akifahamika hivyo, lakini kwa sasa anafahamika kama BM31, mchezaji machachari sana ambaye alizua taharuki angepewa kama mshahara wake, lakini zote hizo alizikataa na kuamua kutimkia.
Katika klabu ya Simba ambao walimwekea dau refu zaidi ya lile ambalo alikuwa amewekea katika klabu ya Yanga, na hivyo akaamua kumnyakua bana. Kwa mujibu wa FIFA, kama Yanga wakiendelea na shauri lao la Bernard Morrison, ikaonekana ya kwamba ni kweli walichokizungumza TFF ya kwamba mkataba Bernard Morrison una matatizo, basi klabu ya Yanga wanaweza kuchukuliwa hatua kali hasa ya kufungiwa usajili kwa kipindi kijacho. Lakini achilia mbali na hilo, wanaweza wakafanywa kitu ambacho hata wao hawakutegemea. Lakini vile vile kitu ambacho Simba kwa upande wao amesisitiza ni kwamba kama Bernard Morrison akiendelea na yeye kuwafuatilia klabu ya Yanga na kuamua kufichua mikataba ambayo hakusaini kama hapo mwanzo alivyolalamika, basi Yanga watakuwa hatiani. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba na msemaji wao Haji Manara ameweza kuzungumza kwamba Yanga ukiachana na shauri hilo watakuwa wameogopa kwa kiasi kikubwa, na si kuogopa tu, pia watakuwa wamefeli kwa kiasi kikubwa sana, na Simba atazidi kwa baba lao. Hiyo ni kwa mujibu wa Haji Manara alivyozungumza. Lakini achilia mbali na hilo, siku ya jana pia nilikusogezea taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea FIFA katika upande wa kuorodhesha wachezaji. Bernard Morrison ameorodheshwa kama ni moja ya mali halali kabisa ya klabu ya Simba, na hivyo Yanga hawana haki ya kuwa mchezaji wao. Hilo ndilo swala ambalo watu wengi wanalisubiria na kulijadili katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kamaliza swala la Bernard Morrison, mmoja wa wachezaji ambao amezua taharuki, mmoja wa wachezaji ambao of course wamezungumziwa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara bila kuwa na hatima yake. Na mimi ambacho nimekusogezea ni kile tu ambacho kinaendelea na kujadiliwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la Bernard Morrison. Mpaka sasa tunasubiria FIFA pamoja na kasi waweze kuamua ya kwamba ni kipi hasa kinaendelea, lakini FIFA kwa upande wao inaonekana tayari ameshafanya maamuzi, ndio maana wameamua kumjumuisha Bernard Morrison katika orodha ya wachezaji ambao wanatambulika kuwa ni wa Simba Sports Club. Bana, mimi nachokomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates behind the MIC. Behind the mic ni the one and only the super special ambaye nimekusogezea hili. Don't forget to subscribe na kubonyeza alama kengele ama.